Sasa tunajifunza jinsi ya kutengeneza sauti. Kwanza tunaanza na ngazi ya juu hapa keyboard, ngazi ya juu, lower keyboard ni hii. Kwa hiyo tunaanza, mfano zote ziwe off, inamaanisha hapo kinanda hakilii. Kwa nini zote zipo off? Nawasha ile sauti ninayotaka kutengeneza, labda hii namba 1, naanza na upper keyboard namba 1 T, nakuja sauti ya organ. Organ zinakuwa zimejaa sana, zina nguvu. Kwa hiyo nitaanza na organ, labda organ nimechagua organ namba 2. Inaliaje? Inalia church organ, kama church organ ipo juu. Kuna sehemu ya preset inaonyesha iende juu. Mfano nikienda namba 4, hii ni kama kuhama nini tuseme, kuhama hizi octave. Kwa nataka ilie kwa huku chini, kama hii niliyoweka hii namba 4, sauti yake inamaanisha naweza nikapigia huko. Nikiweka 8 inabidi nipigie kwa huko. Nikiweka 16 inamaanisha bass itaongezeka. Kwa hiyo sauti itakuwa ile ambayo ilikuwa ipo huko inazidi kupanda. Kwa hiyo kinanda hiki kinajitosheleza, yani unaweza ukaseti wewe vile unavyotaka. Sio lazima kila siku mnapigiaga hapa huku. Unaweza ukaseti hapo ukapigia hata huku. Ngazi hii ukapigia kwa hapa chini afu ukapigia kwa hapa. Inategemea tu na jinsi ulivyo set. Kwa sio kila siku tu mnapigia huku hivi. Unaweza ukapigia hata hapa. Kwa hiyo ni preset hizi unachagua unayoitaka. Kama hapo tunachagua preset namba 8. Hiyo preset huku kuna sehemu ya kuiseti preset hiyo, effect, kuweka effect. Nimekuambia effect ni kitu ambacho unaweza ukakiweka kikaleta mabadiliko kwenye sauti. Mfano tukiweka tremolo, trem imeandikwa trem, tremolo kama mtetemo. Umesikia eh? Tayari sha effect. Symphonic italia hivyo, delay, flang. Hapa off inamaanisha hamna preset. Kuna sehemu imeandikwa pani. Pani maana yake hiyo sauti uipeleke kushoto au kulia au center. Kuna sehemu nyingi unaweza ukaweka. Ndio maana ya panning. Ni kuifanyia, wanahitaji pia surround, yani unabadilisha hii isikike huku, hii isikike huku, hii isikike huku. Kwa hiyo sauti niliyoichagua naweza nikasema isikike upande wa kushoto wa maspika au sound system itakayotoka huku kwenye hizi nyaya kupeleka spika za nje, basi isikike kwenye spika ya kushoto. Afu nyingine nitakayoweka isikike kulia, nyingine kushoto, mambo ya kiproducer zaidi. Kuna sehemu inaitwa brilliant. Sauti unataka iwe kali au iwe ya base base. Kwa hiyo hii brilliant ndio utakuwa unaiset. Ukienda juu inamaanisha sauti inakuwa kali. Ukienda chini negative huku sauti inakuwa nahisi umeona eh. Hii volume ni volume ya sauti kama tu hii hapa hii. Ya kila sauti kuna volume na brilliant yake. Kwa hiyo ni jinsi ya kuiset, unaweza ukaisetia huku au ukaja kuisetia kwenye display ukishachagua sauti. Kama hapo nimechagua sauti hiyo ya organ 2. Inalia kama church organ. Je, niongezee na sauti gani? Labda nataka niongezee na string. String nitaichagua hapo, alafu nitaiwasha huku nisikie inavyolia. Labda nimependa synth string 2. Kwa hiyo hii nitaichanganya na ile organ niliyoichagua. Inalia hivyo baada ya kuzichanganya. Huyu string pia naweza nikaamua nimwekee effect alieje. Delay itakuwa hivyo, symphonic, tremolo. Kwa Utachagua unayoipenda, labda mimi nimechagua tremo. Baada ya hapo, hii sauti nitaendelea huku, nitakuja kuichagulia lead sauti itakayoiongoza lead. Kwa hiyo labda nimeamua nichague sauti ya violin, nitachagua violin gani? Labda violin 1. Alafu nitakuja pia kuiset, either niweke kwenye preset ya 16, ya 8, yani ilie octave ya juu, ya chini, ya kati, nitachagua 16, 8 au 4. Mfano hapo naiwasha lead, nikiweka 8, 4, preset nimeweka kwenye delay. Nikiweka symphonic 16, tremo, hapo utakuwa ushaseti sauti yako. Baadaye utakuja kwenye ngazi ya chini. Ngazi ya chini nayo utakuja nitawasha, labda nataka niweke organ gani, naisikiliza hii kwa sababu ni nzito sana, nitabonyeza tena hapa, alafu nitaipandisha octave, labda niweke kwenye preset ya 8. Alafu nitakuja huku nitachagua labda organ nyingine, labda organ namba hii Jazz organ 2,